Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darsa zetu za hadithi, na kama tulivyozungumza katika darsa iliyopita, tulisitisha kidogo kuendelea na Riyadhus Salihin kwa sababu ya baadhi ya maswali na mapendekezo ambayo yametolewa na baadhi ya waumini katika mambo ambayo walipenda kuyafahamu na kuyaelewa. Katika darsa iliyopita tulizungumzia jinsi gani ambavyo tunaweza tukazifanya nyoyo zetu zikawa laini ili imani iweze kupenya na hatima yake tuweze kupata ladha katika ibada tunazozifanya. Hili lilikuwa ni tatizo ambalo wengi waliulizia, alhamdulillah, na tulizungumzia katika darsa iliyokuwa imepita. Katika darsa ya leo ni mwendelezo wa maudhui hiyo hiyo katika upande mwingine, na upande ambao tutauzungumzia leo ni upande wa kutujengea sisi kama Waislamu yaqini. Yaqini ni moja katika ibada muhimu sana kwa Muislamu, kuwa na yaqini na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unapokuwa na yaqini na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndipo unapotengeneza ile sifa ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko unavyotegemea viumbe wengine. Lakini kama yaqini katika nafsi zetu inakuwa imepungua, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele yako anakuwa hayupo, na unapokabiliwa na changamoto na matatizo, saa nyingine humuoni Mwenyezi Mungu, bali unaweza ukawaona viumbe wenzako kwamba ndio wanaweza kuwa ni sababu ya wewe kutatuliwa zile changamoto zako. Hili ni jambo kwa Muislamu linaweza likapelekea kwenye shirki, na inajitokeza hivi mara nyingi kwa sababu ya kutokuwa na aqida sahihi katika nafsi zetu za kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tutazungumzia moja katika hadithi muhimu sana za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo aliwafundisha masahaba zake na ndizo ambazo anatufundisha sisi kama Waislamu. Katika hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na nadhani tulikwisha ipitia katika vipindi vilivyopita, lakini leo tutaifafanua kwa maana nyingine. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mwalimu wetu, kiongozi wetu, anatupa mfano mzuri sana katika kufundisha, na anatupa mfano mzuri sana katika kupandikiza itikadi ya Kiislamu katika mioyo ya vijana, yani tarbia, malezi ya vijana wetu, kitu ambacho sisi wazazi tunatakiwa tukifanye kwa vijana kama hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam chombo chake kikubwa cha usafiri kilikuwa ni punda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamiliki punda, alikuwa anamiliki farasi, alikuwa anamiliki na ngamia, na vyote hivi anavitumia katika nyakati tofauti. Safari ya mbali alikuwa anatumia farasi kwenda vitani, lakini kama ni safari sio ya kivita alikuwa anatumia ngamia. Lakini anapotembea mjini katika mji wa Madina alikuwa anatumia punda. Na zote hizi na mafundisho, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mutawadhi, ni mtu ambaye hapendi majivuno. Na kipando cha punda ndicho ambacho kilikuwa kinapandwa na watu wengi maskini, hawana kipando kingine. Kama sasa hivi tunakusema baskeli.
Unaweza kufanisha na baskeli sasa hivi, watu hawapandi punda. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatembea katika mji wa Madina na amepanda punda, akamkuta kijana anaitwa Ibn Abbas, mtoto wa ndugu yake Abbas ibn Abdul Muttalib. Ibn Abbas ni mmoja katika wanachuoni wakubwa wa Kiislamu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita hibrul umma, kwamba Ibn Abbas ni wino ambao unaandikia katika umma wetu. Ni kwa sababu ya malezi na ilmu ambaye aliipata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati anapita akamkuta Ibn Abbas kama vile hana cha kufanya. Ibn Abbas wakati huo wanachuoni wanasema alikuwa na umri wa miaka 13, 14. Nani ana miaka 13 vijana? Wote wakubwa. Miaka 13. Kuna ngapi? Una miaka mingapi wewe? Wewe 14. Mashaallah. Wewe 13. Hebu simama wakuone Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkuta Ibn Abbas. Huyu ndio Ibn Abbas wetu mfano tu. Allah akufanye uwe Ibn Abbas inshallah. Akamwambia njoo nikupe lifti. Lift kwenye punda, sawa? Akampakia nyuma. Kawa anatembea naye. Haya maneno ndio muhimu sasa. Akamwambia ya ghulam, ewe kijana, ewe mtoto, inni uallimuka kalimatin, mimi natakufundisha maneno machache sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua uwezo wa Ibn Abbas katika kuhifadhi, na lengo la kumpandikizia haya maneno ni kwamba yafike kwetu kama Waislamu sasa hivi. Akamwambia ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu na yeye atakuhifadhi. Ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta siku zote yuko mbele yako. Idha sa'alta fas'alillah, kama unataka kuomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'anta, kama unataka msaada utegemezi, fasta'in billah, basi tegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam, lakini elewa, anna al-ummata law ijtama'at, kamba umma wote ungejikusanya, yani nakusudia dunia nzima, watu wote, ala an yanfa'uka bishai'in, ili waweze kukunufaisha wewe Ibn Abbas kwa jambo, lam yanfa'uka, hawataweza kukunufaisha illa bishai'in qad katabahu Allahu lak, isipokuwa watakunufaisha kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekusha kuandikia. Dunia nzima wakikubaliana wakuchangie, wakusaidie, sijui wakufanye nini, hawatoweza isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiandika kwako. Wa'lam, naelewa vile vile, lau ummati ijtama'at, lau umma ungejikusanya vile vile, ala an yadhurruk, ili waweze kukudhuru wewe Ibn Abbas, bishai'in, kwa jambo lolote lile, lam yadhurruka illa bishai'in, hawataweza kukudhuru isipokuwa kwa kitu ambacho kad katabahu Allahu alaik, kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameandika kikutokee, hicho wanaweza. Lakini kama haijaandikwa, hata dunia nzima iseme tunataka tumkamate Ibn Abbas tumtoe ukucha wake, hawatoweza. Dunia nzima hawatoweza, isipokuwa katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliruhusu au ameliidhinisha. Sawa eh? Akamwambia rufi'atil aqlam wa juffatis suhuf, kalamu zile ambazo zinaandika kadari za watu na mambo ambayo yatawatokea watu zimeshaandika, na ule wino ulioandikiwa zile kalamu umekauka. Kwa maana ipi? Kwamba haifutiki tena. Kwa kila mtu ana kadari yake alioandikiwa, hakuna mtu anaweza kuibadilisha. Hadithi hii muhimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanachuoni wanasema ndio msingi wa tauhidi ya Muislamu, msingi wa Muislamu kutambua uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala juu yake katika maisha yake. Na msingi huu kama mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tungekuwa tumeuelewa vizuri, wallahi ungeishi duniani kwa amani na kwa usalama na bila hofu ya aina yoyote, na usingempa kiumbe mwenzako umuhimu mkubwa kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Usingefanya hivyo. Lakini kwa sababu tauhidi hii haipo katika nafsi zetu, ndio maana binadamu anahisi kwamba kuna binadamu mwenzake anaweza akamdhuru, Anaweza akamuua, anaweza akamroga, anaweza akamkatia riziki yake, anaweza akafanya, anaweza akafanya, bila kuelewa kwamba yule hawezi kufanya lolote kama Mwenyezi Mungu hajamwandikia. Au anaitakidi kwamba kuna binadamu mwenzake anaweza akamnufaisha. Ndio mtu anajipendekeza kwa binadamu mwenzake. Kwa sababu gani? Anaangalia maslahi. Huyu bwana anaweza kumnufaisha huyu bwana, naweza nikapata ajira kupitia hapa, naweza nikapata vijisenti, naweza nikapata nini, bila kuelewa kwamba huwezi kupata hivyo vitu kupitia kwa mwanadamu mwenzako isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ametia okay upate lile jambo. Kwa hiyo huu ni msingi mkubwa sana wa tauhidi ya Muislamu. Na Muislamu anapoelewa hili ataishi katika dunia hii, katika mgongo wa dunia, wallahi alazim, anastarehe huru kabisa na anamtegemea Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Ndugu zangu Waislamu, ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi ndio ulinzi pekee wenye guarantee. Hamna ulinzi mwingine. Hakuna kiumbe mwenzako anaweza kulinda maisha yako, afya yako, sijui uhai wako, nyumba yako, jambo lolote zile, isipokuwa halina guarantee. Anaweza binadamu, lakini haina guarantee. Yenye guarantee ni ulinzi wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urafiki wako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio urafiki wenye tija. Lakini urafiki wako wewe na binadamu wenzako hauna tija. Ni marafiki wangapi wamefanya khiana? Ni marafiki wangapi wamesalitiana? Ni marafiki wangapi wamedhulumiana? Ni marafiki wangapi wamekuwa maadui sasa hivi? Lakini urafiki wako na Allah Subhanahu wa Ta'ala haubadiliki, haugeuki. Tunaweza tukawa marafiki, lakini weka katika vipaumbele vyako kwamba uwe na urafiki na Mwenyezi Mungu zaidi kuliko kuwa na urafiki na binadamu wenzako. Connection ya Mwenyezi Mungu ndio connection yenye nguvu zaidi kuliko connection yoyote. Sisi leo wanadamu tunatafuta connection. Bwana, yule bwana anajuana na waziri bwana, yule bwana anajuana na mbunge bwana, yule bwana anajuana na mama, yani anaongea tuna mama kila siku na simu. Kwa hiyo ukishamjua hivyo, unatafuta connection pale, kujipendekeza, kutengeneza urafiki na mwanasiasa. Lengo nini? Una biashara zako unataka zifanikiwe. Sisi tunaona katika jamii watu wanavyotengeneza connection kwa gharama kubwa sana. Wangeweza kutengeneza connection na Mwenyezi Mungu ambaye connection yake ndio ya uhakika, yeye ndio mfalme wa wafalme. Lakini sisi tunahangaikia connection za kidunia, tunamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anaweza akatoa mamilioni ya fedha kwenye connection za kidunia, lakini wallahi katika connection ya mambo ya kheri ya Mwenyezi Mungu hata shilingi ngapi hatoi. Kwa sababu gani? Hana yakini ya connection anayoifanya. Lakini huku katika upande wa dunia akitoa, ikirudi maradufu yake anasema hii ndio connection nzuri, lakini haelewi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye connection ya uhakika. Kwa hiyo tutafute connection na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tujipendekeze kwa Mwenyezi Mungu. Kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio utukufu. Lakini ukijipendekeza kwa viumbe wenzako ni udhalili. Ukijipendekeza kwa binadamu wenzako, mwisho wa siku unadhalilika. Sababu binadamu hana shukrani. Utajifanya mzuri, utajifanya mwema, utamtumikia, utamhudumia, utakuwa kila saa karibu yake, lakini hata mwisho wa siku anakutafsiri kwamba wewe ni dhalili, unajidhalilisha kwake, unafuata maslahi, unafuata nini. Lakini ukijipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni ibada kwanza, na Mwenyezi Mungu anapenda kwamba mja wake anajipendekeza kwake. Kwa hiyo hadithi hii ya Ibn Abbas, ndugu zangu, ina vitu vingi ambavyo tunataka tujifundishe. Miongoni mwa vitu hivyo ni tauhidi ya kumhifadhi na kuhifadhi sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kuhifadhi mipaka yake, kufuata maelekezo yake na kukataza kujikatazika na makataziko yake. Hii ndio maana ihfadhillah yahfadhuk, mlinde Mwenyezi Mungu, linda sheria zake, naye atakuhifadhi. Mlinde Mwenyezi Mungu, linda sheria zake, siku zote utamkuta Mwenyezi Mungu yuko mbele yako. Katika matatizo, changamoto zako, utamkuta Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hiyo hii hadithi ina mafundisho muhimu sana ambayo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunatakiwa tuyapate. Ndugu zangu, mhifadhi Allah naye atakuhifadhi. Mhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, utamkuta siku zote mbele yako. Ukitaka kuomba, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka msaada, Mlilie msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye atawatuma viumbe wake waje wakusaidie katika kile ambacho unakiomba. Kuna mfanyabiashara mmoja Uarabuni, moja katika nchi za Uarabuni. Mashallah, mfanyabiashara mkubwa, anafanya mambo ya kheri, na ikifika mwezi wa Ramadhani anagawa zaka mwenyewe mwenyewe, anakwenda maeneo ya vijijini, maeneo ya wapi, anatafuta watu ambao wanastahiki, anawagaia zaka mwenyewe. Na hii ni nzuri zaidi kama una nafasi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo amechukua pesa zake kwenye briefcase limejaa pesa, anasafiri na gari yake, anaendesha mwenyewe. Amefika sehemu amechoka, akajipumzisha msikitini kwa kati ya dhuhuri na al-asr au al-asr na maghrib. Akasema nipumzike kidogo. Alipolala akaoteshwa ndoto katika usingizi wake ule kwamba nenda kwenye kijiji fulani, kuna imamu wa msikiti ambaye kwa muda wa siku 3 anafuturu maji tu, hana futari ndani ya nyumba yake. Huyu mfanyabiashara anaelezea mwenyewe katika maandishi yake aliyoandika. Alivyoota ile ndoto, alivyoamka, hicho kijiji alivyokiulizia, ametajiwa na jina la kijiji. Yeye alikuwa anakwenda magharibi, hicho kijiji kiko mashariki. Yaani mathalan mtu anakwenda Dar es Salaam, amepumzika labda sijui Kitonga sijui wapi, anaoteshwa kijiji kiko Mahenge, kiko huku Ifunda labda. Anaulizia, anaambiwa kiko upande wa pili ulipotoka. Akaondoka na gari yake mpaka kwenye kile kijiji ambacho ameota. Akakuta kuna msikiti mmoja tuna mwezi wa Ramadhani na ameingia maghrib, kwa lazima akaswali maghrib na afuturu msikitini. Akaingia msikitini pale kuswali, kuta Waislamu wapo, amaliza kuswali, yule imamu alivyogeuka, subhanallah, ndio yule aliyomuona kwenye ndoto, yuko mbele yake, ndio amewaswalisha. Watu wamemaliza kuswali mwezi wa Ramadhani, hawakawii watu msikitini, hao wameondoka zao. Kabaki yeye na imamu. Imamu anamwangalia, akamwambia, akhi, unaonekana wewe mgeni hapa. Sema kweli mimi mgeni, pita njia. Kaambia basi inshallah leo imekuwa sharafu kwangu mimi kukukaribisha kwangu iftari. Sasa bwana anasema hii ndoto itakuwa kweli au mazuazua tu ya usingizi haya? Kaambia inshallah bwana, hamna shida. Imamu akamchukua shekhe, akaenda mpaka nyumbani, ameingia, mkaribisha, kazunguka zunguka, kaingia ndani karudi, kaingia ndani karudi, kaja na vikombe viwili vya maji, kamkaribisha yeye na kabaki na yeye kimoja. Umekunywa pale, unazungumza, umetokea wapi, unakwenda wapi? Kaambia wallahi natamani shekhe ningekukaribisha zaidi ya hivi, lakini Allah hajanijalia. Kwa hiyo naomba utosheke na hii iftari ambayo tumefuturu wote. Subhanallah. Yule bwana mfanyabiashara kashtuka kwelikweli. Haya mambo ndugu zangu sio yametokea wakati wa maswahaba, yametokea karne hii tunaizungumza sasa hivi. Kashtuka, akamwambia shekhe, wewe unafanya nini? Kama nafanya nini? Unakusudia nini? Unafanya nini? Akaambia mimi hapa ni mfanyabiashara, ni milionea. Unaona mkoba huu hapa, briefcase imejaa pesa, sio nguo hizi. Natembea kugawa zaka, na nimeona nifanye mwenyewe hii kazi ili nihakikishe kwamba ile zaka inafika kwa wanaostahiki. Allah ameniotesha kwako wewe kwamba unafuturu maji siku 3. Akamwambia kweli kabisa, hii siku ya 3 leo futuru maji. Umefanya nini? Akamwambia hakuna cha zaidi, mimi nasimama usiku namlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Msikitini kwangu pale kuna watu wana uwezo, matajiri, wana nini, lakini sikupenda kunyoosha mkono. Nimemlilia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na najua Mwenyezi Mungu atatatua tatizo langu hili. Kama basi nimekuja Sheikh, fungua briefcase pale, unataka kiasi gani? Akamwambia usinifitinishe na pesa zako Sheikh. Sawa, mimi sihitaji, chukua hela ya mwaka mzima.
Kamlazimisha sana, sasa ndo akachukua hela ambazo ni sawasawa na kama dola 200. Dola 200 hela ndogo kwa yule bwana. Kaambia zinanitosha hizi. Kama kutakuwa kuna shida nyingine Allah atamtuma mtu mwingine. Huyu imamu ni mfano wa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Ibn Abbas. Sawa? Idha sa'alta fas'alillah. Idha sta'anta fasta'in billah. Ukitaka kuomba muombe Mwenyezi Mungu, ukitaka msaada mtake msaada Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atamtuma mtu popote pale anapotoka, hatajua anafika wapi mpaka atafika kwako. Atakusaidia. Hii haina maana kwamba watu wasiombane msaada, wasiombane, lakini usijidhalilishe. Usiweke nafasi ya mwanadamu kama nafasi ya Mungu, kwamba huyu akininyima basi ndio nimeshamalizika mimi, nimekufa. Hapo utakuwa umekosa tauhid. Kuombana misaada yale ambayo wanadamu wenzako wanayaweza haina tatizo, lakini muombe nani kwanza? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndio atakutafutia sababu zenye kheri zaidi zikufikie. Mwanadamu mwenzako unaweza kumuomba, Mwenyezi Mungu akakaa pembeni. Sasa basi mmeombana nyinyi wenyewe mtamalizana inshallah. Na akikusaidia Mwenyezi Mungu anamwandikia amepata thawabu, lakini yeye haingilii. Lakini ukimuomba Mwenyezi Mungu, je, atakutafutia sababu za kupata. Na bila shaka sababu za Mwenyezi Mungu ni nzuri zaidi. Kwa hiyo wa kumuomba wa kwanza kabisa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ihfadhillah yahfadhuk, hifadhi Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi. Muhifadhi Mwenyezi Mungu siku zote utamkuta yuko mbele yako katika wakati wa matatizo. Ukiomba muombe Mwenyezi Mungu, ukitaka msaada mtake kwanza msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Kisa kingine cha milionea vile vile, na huyu nimemsikia kabisa akizungumza kwenye ma YouTube, kwenye TV, katika visa ambavyo watu wanavielezea ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika nafsi zao. Sasa hivi huyo mtu amefariki. Huyu ni mfanyabiashara mkubwa vile vile, ana makampuni mengi, yani mfanyabiashara ana makampuni mengi. Biashara haziendi vizuri, mara sio kitu gani kimefanyika, mara kitu gani kimeungua, mara kuna gari imeanguka, mara anadaiwa na benki, pressure ikawa inapanda, hapati usingizi. Akashauriwa na daktari wake kwamba shekhe, ukitaka afya yako iwe nzuri usiendekeze kwanza mawazo sana, lakini pili, uwe unatoka jioni unatembea kwa mguu, acha kuendesha gari sana, tembea kwa mguu, fanya mazoezi kilomita kadha hivi na kurudi na nini. Yule bwana anasema kweli nikawa natembea kwa miguu, tembea kwenye mitaa iliyotulia tulia. Anasema siku hiyo nilivyoambiwa natembea, kufika sehemu nikakuta kuna msikiti mdogo mzuri. Nikasema acha niingie msikitini hata nipige rakaa mbili, nimwombe Mwenyezi Mungu, anaweza akanisaidia katika haya matatizo yangu. Kaingia msikitini, kamkuta mtu mmoja amekaa kwenye kona kule pembeni. Yule mtu yule bwana ameingia, yule hakumuona. Yule bwana amenyanyua mikono, anaomba, anaomba kwa kulazimisha, anaomba, yani mara yenyewe kichwa juu, mara yenyewe kichwa, yani anaomba mpaka sauti inamtoka. Subhanallah. Yule bwana akaswali rakaa mbili, akasema siondoke, ngoja kwanza nijifunze huyu mtu bwana anaomba nini? Manake kwa huu unyenyekevu aliokuwa nao bila shaka ana shida kubwa kwelikweli. Basi kamsubiria yule bwana akakaa, akaona nao, akamsogelea, akamsalimia. Akamwambia, Sheikh, samahani, na nimekuona muda mrefu hapa, hata hujaniona ninavyoingia. Nimekuona kama ni mtu ambaye ni mahmum, una mawazo, unalia, unaomba. Akamwambia, Sheikh, kweli na matatizo. Yaani hivi ninavyokuambia sielewi, kwa sababu kule nyumbani familia yangu inatolewa katika nyumba ninayoishi. Sina kodi, sina kitu chochote, nimejaribu kuomba kila njia, imeshindikana. Nadhalilika sasa hivi. Sijui nitaipeleka wapi familia yangu mimi, mke wangu na watoto zangu na wasichana. Bwana akafikiri akaona la haula, yani hiyo kodi ni shilingi ngapi? Bwana akamtajia ya kodi zile sijui 300,000 sijui laki ngapi kwa hela za kwao. Basi basi ndio hizo hizo. Hizo hizo tu. Ndio unaomba kote huku hii unalia kote 300,000 hizo. Sasa yani mimi yani hizo 300,000 sio tatizo kwangu. Nikamwambia Sheikh, mimi ni mfanyabiashara mkubwa. Sawa eh? Kamtajia jina lake pale na nini. Kaambia basi hizo hela za kodi zote nalipa, na kuanzia sasa hivi katoa kadi yake, business card.
Yule bwana alipompatia zile pesa, bwana akaenda akasujudu sijidati shukr, kumshukuru nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana akatoa kadi, akamwambia business card yangu hii hapa. Shida yoyote ulionayo, namba ziko hapo, au fika katika ofisi yangu. Subhanallah. Yule bwana akamwambia shukran, baki na kadi yako. Mimi tayari ninayo kadi ya Mwenyezi Mungu, ninayo business card ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikiwa na shida yoyote mimi nitamlilia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe shekhi, nani kakuleta hapa? Muda sio wa swala. Mwenyezi Mungu amekuleta. Akamwambia kweli, mimi nilikuwa nafanya mazoezi, nikasema nipate rakaa mbili, na sijai kupita mitaa ya huku, mimi natembeaga na gari tu. Kama Mungu kakuleta. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atamleta mwingine kama wewe wakati nitakapomuomba Mwenyezi Mungu. Baki na kadi yako, jazakumullahu khair, Mwenyezi Mungu akulipe kila la khair. Hakuwa kuna ubaya wa kuchukua ile kadi ili aweze kusaidia, lakini angeichukua labda angeua tauhidi yake, labda angeweka utegemezi wake kwa tajiri, kwamba ikitokea shida tu, shekhe, mimi ni yule fulani nilikuta msikitini, tunakumbuka siku ile pale. Tajiri mpaka akumbuke nani ule msikiti mdogo kanipa kadi yako, ulikuwa unasemaje bana, kodi imeisha ile, hamna shida, basi pita pale ofisini uchukue. Atakwenda atachukua. Ikisha tena atampigia simu tena, bwana, sasa umezidi, hujapata tu hela mpaka leo. Sawa eh? Unajua huwezi kumwomba binadamu mwenzako kila siku yani, atakusahau. Kwa yule bwana akasema baki na kadi yako, mimi ninayo business card ya Mwenyezi Mungu, nikipatwa na tatizo likinishinda, wa kumlilia atakuwa ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio wewe. Ihfadhillah yahfadhuk, hifadhi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu siku zote utamkuta yuko mbele yako. Idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kuomba muombe Mwenyezi Mungu. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada wa kumtegemea, wa kutegemewa ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisa kingine ambacho kinaonyesha nafasi hii ya maudhui ambayo tunaizungumza ni kisa cha profesa mmoja anaitwa Profesa Abbas. Huyu ni Mkuwait. Profesa Abbas anahadithia, anasema ameamka asubuhi, anakwenda, yeye ni profesa katika chuo kikuu cha Kuwait. Anakwenda asubuhi, kuna kikao cha chuo na ni kikao muhimu, kina mambo mengi ya kujadili mule ndani. Ameamka asubuhi, amejiandaa, amejitayarisha, amechukua briefcase yake, ameingia kwenye gari. Chuo kikuu anachokwenda mfano kipo maeneo ya Semtema, Kihesa huko ndio chuo kikuu. Lakini kawasha gari yake, kateremsha mlima wa Ipogoro hapa sawa, anakwenda eneo jingine kabisa. Anasema amejikuta gari yake imesimama kwenye kampuni ambayo alikuwa akifanya kazi yeye kama mkurugenzi kabla hajastaafu. Yaani alistaafu kule, alipostaafu akaendelea na kazi yake ya kufundisha chuo kikuu. Kwa hiyo kastaafu kwa muda. Lakini alipoingia kwenye gari anasema sielewi, badala ya kwenda chuo kikuu huku nimejikuta nimerudi kwenye kampuni yangu na ni mbali. Nimefika, nashangaa kwa nini nimefika hapa? Naangalia time, najua nitachelewa tu hapa mpaka nirudi na traffic na nini. Ikabidi wapigie simu kule chuoni kwamba jamani, nimetachelewa, imetokea dharura, pelekeni mbele kikao. Lakini akasema madam nimefika kwenye kampuni yangu ya zamani nilikuwa nikifanya kazi, kuna wafanyakazi wengi sikuwasalimia muda mrefu, wacha niingie niwasalimie, hali zao zinaendelea vipi. Maana alikuwa mkurugenzi pale kabla hajastaafu. Kweli paki gari yake pembeni akaingia. Alipoingia tu mlangoni akaanza kupokelewa kwa bashasha sana na wafanyakazi waliokuwepo pale. Dr. Abbas amekuja, Profesa Abbas amekuja, Profesa Abbas amekuja. Kila mtu anasema jazakumullahu khair Profesa Abbas, ulikuwa huna haja ya kuja. Sasa shangaa, nilikuwa sina haja ya kuja wapi? Yani kama vile watu walikuwa wanamtegemea atakuja. Mpaka ameingia amekutana na yule mkurugenzi mpya ambaye alimwachia yeye nafasi. Yule mkurugenzi katoka nje kampokea, kaambia Profesa, wewe una mambo mengi, ulikuwa huna haja ya kuja, kwa nini umekuja?
Sasa jamani, nielezeni. Mimi nimekuja hapa kwa kupotea. Mimi sijakuja hapa kwa kuitwa kwa mwaliko. Kwani mliniita mpaka mkasema mnanisubiri? Akasema, bwana usijifanye kama hujui bwana. Sasa mimi sijui kitu chochote. Mimi nimekuja kuwasalimia tu. Sasa akamwambia shekhe, hapa kulikuwa kuna tatizo. Kuna binti hapa fanya kazi ametuhumiwa tuhuma mbaya sana, masuala ya heshima yake na nini na upotevu wa pesa, yani ni tuhuma za kummaliza kabisa yule binti. Yule binti hajaolewa, anaishi na bibi yake, na huyu Profesa Abbas anamjua, ni mama mmoja anayeswali na kufunga sana, mcha Mungu. Kwa hiyo tuma yule mama akasema, mimi sina wa kunisaidia katika hili isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lau Profesa Abbas angekuwepo angenisaidia katika tatizo la binti yangu, mimi sina wa kumshtakia. Sasa akawa anatafuta namba ya Profesa Abbas, hana namba ya simu yake, hakuipata. Wale wote wakafikiria kwamba tayari yule mama alishampigia simu Profesa Abbas aje, na wakati anakuja Profesa Abbas ndio wanatoka kwenye kikao cha kumjadili yule binti. Ikadhihirika pale kwenye kikao kwamba yule binti hahusiki, amesingiziwa na watu wabaya ambao walikuwa wataki aendelee kuwa na cheo katika shirika lile. Kwa hiyo wamemsingizia tuhuma za uchafu na upotevu wa fedha, na ushahidi ukapatikana kabla Dr. Abbas hajakuja. Kwa hiyo Dr. Abbas anaingia anakuta kikao kimemalizika, ndio wanamwambia wale watu kwamba ulikuwa huna haja ya kujitesa, sawa, tumeshamaliza, binti hana matatizo. Sasa mimi nimekuja sina habari ya huyo binti, sijaambiwa na mtu yoyote, gari yangu imenileta mpaka hapa, nikasema ngoja niwasalimie, mimi na kikao kingine kule. Ndio akasema ngoja tumpigie simu yule mama. Akampigia akamwambia Dr. Abbas yuko hapa. Akasema subhanallah, nimetafuta namba yake nimeikosa. Mimi nikawa naamka usiku namlilia Mwenyezi Mungu anisaidie. Maadam Dr. Abbas amekuja, basi ametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Dr. Abbas amekuta tatizo limetatuliwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakutaka machozi ya yule mama ambaye alikuwa akimlilia binti yake na heshima yake yaende bure. Akalitatua tatizo Mwenyezi Mungu mwenyewe, halafu akamleta Profesa Abbas mpaka pale. Kwa sababu mama alitaka aje. Akasema ama kweli huyu mama ni walii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huwezi kumfahamu walii wa Mwenyezi Mungu. Ni wale ambao wanajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada mbalimbali na wanamtegemea Mwenyezi Mungu katika dogo na kubwa. Hawa ndio mauli yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kisa hichi kinatufundisha tukimuhifadhi Mwenyezi Mungu na yeye atatuhifadhi. Ndugu zangu, kisa cha Dr. Hisham nilishakielezea kwenye hotuba yangu, bila shaka mmekisikia. Kuna kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam na ndugu zake, wote tunakifahamu. Yusuf alionewa husda na ndugu zake. Kwa nini anapendwa zaidi na baba yetu? Wakakubaliana wamuue. Wakakubaliana, wengine wakasema hapana, tumtumbukize kwenye kisima kirefu. Wakabishana, mwisho wakakubaliana wamtumbukize katika kisima kirefu ambacho hakitumiki. Fikiria binadamu alivyokuwa na roho mbaya. Kisima kilichohamwa hakitumiki yani. Wakaenda wakamzungusha, wakamtumbukiza, bado mtoto mdogo kabisa. Wakarudi wakamwambia baba ameliwa na mbwa mwitu. Yusuf bado ni kijana mdogo, lakini kwa sababu kalelewa katika malezi haya ya Kiislamu kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimlea Ibn Abbas ndani ya kile kisima, akawa hana zaidi anachozungumza zaidi ya kuzungumza na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu, ndugu zangu amenitumbukiza hapa, sina wa kumtegemea isipokuwa wewe, sina wa kumuomba isipokuwa wewe. Subhanallah, umekuja msafara, badala ya kupita katika njia zao za kawaida, wamepita katika njia ile ambacho kuna kisima kimehamwa, na kufika mbaya pale kwenye kisima wameishiwa maji, kwa hiyo ni lazima wakachote maji pale. Allah amewatuma kwa sababu ya kumwokoa nani? Yusuf alayhi salam, kwa sababu ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na mzee anaomba huko kweli kuingiza, wakamtoa Yusuf, wakaenda naye mjini, Wakamuuza kama mtumwa kwa bei ndogo kabisa, akanunuliwa katika kasri ya mfalme. Ndani ya kasri ile ameishi vizuri kama mtumwa, anapata mahitaji yote ya msingi, lakini kwa sababu ya uzuri ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa, mke wa mfalme anamtaka Yusuf afanye naye uchafu, kafunga milango yote. Kijana mdogo baligh, tena anatakiwa na mke wa mfalme ambaye akimkubalia ataishi kwa raha na starehe katika nyumba ile. Lakini Yusuf alikuwa anamtambua nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anamtambua Mwenyezi Mungu ndo aliyemuokoa kutoka kwenye kisima katika matatizo magumu aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu ndo kamleta mpaka pale kwa mfalme ambaye anamlea vizuri. Leo itakuwaje aanze kufanya madhambi na amsaliti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amsaliti yule mfalme ambaye anaishi kwake? Yusuf akasema, maadha Allah, najikinga kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya mwanamke kufunga milango, sasa tufanye na nini? Sema maadha Allah, najikinga kwa Mwenyezi Mungu. Innahu rabbi, huyu mume wako ni mlezi wangu mimi. Ahsana mathwaya, amenipokea vizuri, amenilea vizuri. Innahu la yuflihu dhalimun, na Mwenyezi Mungu hawasamehi wenye kudhulumu. Alimtambua Mwenyezi Mungu, ihfadhillah yahfadhuk. Kwa hiyo kama kijana wa Kiislamu katika umri wa baligh, umefika sehemu umempenda binti kufanya naye maasi, hapo unatakiwa muhifadhi Mwenyezi Mungu. Sio ufanye afu useme astaghfirullah, la, kabla hujafanya umtambue kwamba natakiwa nihifadhi sheria za Mwenyezi Mungu na yeye atanihifadhi. Natakiwa nimlinde Mwenyezi Mungu na yeye atanilinda. Kwa hiyo Yusuf akakimbilia kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kweli bwana, ile anafika tu mlangoni kutaka kufungua, anakutana na bosi wake anaingia. Ina maana angeamua kufanya, ilikuwa ndio mwisho wa heshima yake. Anakutana na bosi wake anaingia. Nini hapa? Mwanamke akageuza kibao. Nini, ni yapi malipo ya mtu ambaye anataka kumfanyia uchafu mke wako? Huyu alikuwa anataka kunifanyia uchafu mimi. Lakini Yusuf kutokana na Mwenyezi Mungu kumlinda akaleta shahidi ambaye hakutarajiwa kuja kuzungumza kwamba angalieni, kama nguo ya Yusuf imechanika nyuma, basi Yusuf anasema kweli. Kama imechanika mbele, maana Yusuf alikuwa anamvamia mwanamke. Ilivyoangaliwa kanzu ya Yusuf imechanika nyuma. Kwa hiyo mfalme akajua kwamba Yusuf hana makosa. Yote hiyo ni hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Yusuf alimkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio hivyo tu, wanawake wakaweka mkakati kwamba kama Yusuf hatoingia katika maasi tunaitaka aingie, hakuna njia nyingine isipokuwa huyu tumfunge jela tu, hana maana yote. Na Yusuf akasikia mkakati ule, akanyanyua mikono kwa Mwenyezi Mungu akasema, Rabb asijnu ahabbu ilayya, jela inapendeza sana kwangu mimi, mimma yad'unani ilayhi, kuliko haya wanayeniitia. Haya ni mambo ya uchafu, mambo ya hovyo kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, naomba kama hakuna budi isipokuwa mimi kuingizwa jela, niingize jela. Na kweli wanawake wakatengeneza tuhuma za ajabu ajabu, Yusuf akafungwa jela. Jela ambaye alijiombea mwenyewe kwa sababu ya nini? Ya kumuhifadhi Mwenyezi Mungu, kuhifadhi sheria za Mwenyezi Mungu, kutomuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo vijana fursa kama hizo wakizipata wenyewe wanaona ndio wanasema umetoboa. Pata mwanamke, wanawake wana pesa zao, wanakutafuta wewe, sawa, wewe una shida, mlo wako wa shida, nguo zako za shida, hata hela ya kulipia chuo huna. Kwa vijana ambao hawana tauhid, ambao wanaelewa kwamba Mwenyezi Mungu hawaoni, ambao hawaoni umuhimu wa kumuhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanahisi kwamba hii ndio fursa ya kuitumia. Na wako vijana wa aina nyingi sana wanashindana katika vitu kama hivyo. Kijana wa Kiislamu hatakiwi kuwa hivyo. Kijana wa Kiislamu siku zote anatakiwa amweke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Ibn Abbas miaka 14 maneno haya mazito, na Ibn Abbas maisha yake yote yaliendeshwa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anahadithia, anasema Wadakhala ma'ahu sijni fatayan, alipofungwa akafungwa na vijana wawili jela pale. Mmoja wao akawa anamwambia Yusuf, ya Yusuf, mimi bwana nimeota na tengeneza pombe. Mwingine akasema mimi nimeota nimebeba juu ya kichwa changu mkate na ndege wanakuja wanakula ule mkate. Tufahamishe tafsiri ya ndoto hii. Inna naraka minal muhsinin, sisi tunakuona wewe ni miongoni mwa watu wema. Sawa, tunakuona miongoni mwa watu wema. Kisa hapa ndugu zangu ni kwamba mtu mwema, mtu mwenye kumtambua Mwenyezi Mungu, mtu mwenye kumuhifadhi Mwenyezi Mungu hafichikani. Utamuona popote pale katika mazingira yoyote. Yusuf hayuko msikitini, yuko jela, sehemu ambayo kuna ubabe ubabe, unyama unyama na nini, lakini bado watu wanamuona kwamba hawa watu wafungwa makosa makubwa, lakini wanasema katika wote hapa tunakuona wewe minal muhsinin, wewe katika watu wema, kutokana na tabia alizonazo. Na ndio maana ndugu zangu, mtu tabia yako idhihirishe popote utakapokuwa, ndio itakuwa anwani ya wema wako. Kila mtu atakutaja kwa tabia ulionayo. Na mtu muhsin hafichikani. Akiwa ni kijana anacheza mpira, utamjua huyu laib muhsin, huyu mchezaji mpira mwema. Sawa eh? Hachezi rafu, akimkanyaga mwenzake anamuomba radhi. Si tumeelewana eh? Mwema katika mpira tu unajua kabisa huyu mchezaji muhsin. Magari, kuendesha magari mjini, unamjua kabisa huyu dereva muhsin. Katika kila sekta ihsani ipo. Anafika sehemu anasimama, anakuruhusu upite. Unamwashia taa, unapiga kona, anakwambia hamna wasiwasi, pita. Lakini mtu sio muhsin unamfahamu tu. Hata kwenye mpira cheza rafu, sawa eh? Mpira umetoka, ameutoa yeye, ananyosha mikono juu, anamdanganya refa. Vipi bwana? Ametoa huyu bwana, sawa. Huyu hana ihsani yote. Hata katika mpira unamjua huyu mtu muovu. Katika kuendesha gari unajua huyu mtu muovu. Hata gari yake unaikuta ina migongo huku, imegongwa huku, imegongwa, unajua huyu hana ihsani. Ihsani haifichikani ndugu zangu. Ukiwa na tabia ya ihsani itaonekana katika matendo yako yote, na ukiwa na tabia isiyokuwa na ihsani itaonekana vile vile. Yusuf yuko jela, lakini wameona huyu ni muhsin, wanampelekea ndoto zao. Baada ya kuwatafsiria ndoto kwa mara ya kwanza, Yusuf alayhi salam anasahau nafasi ya Mwenyezi Mungu. Akamwambia huyu mmoja ambaye ameota kwamba anamnyosheleza mfalme pombe atakwenda kufanya kazi kwenye kasri ya mfalme. Ama wewe ambaye unaota kwamba kuna mkate juu ya kichwa chako utaliwa na ndege, wewe utakwenda kunyongwa na utatundikwa, utasulubiwa yani, na ndege watakuja kula kwenye vichwa na macho yako yatatolewa na ndege. Ndio ndoto ya tafsiri ya ndoto. Halafu akamgeukia yule ambaye atafata kazi kwa mfalme ya kunyosheleza pombe, akamwambia wewe bwana, ukifika kwa mfalme mkumbushe bwana, mwambie Yusuf amekaa muda mrefu sana jela. Sawa, mkumbushe mfalme, niko muda mrefu hapa, sina makosa yote, nimesingiziwa. Amesahau kumwomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ametafuta sababu nje ya sababu ya Mwenyezi Mungu. Sababu inakubalika hii, kama bwana, hebu niwekee kuwa nani wangu, hebu kuwa fanya connection hapo bwana kwa mfalme. Lakini hakutakiwa Yusuf aanze hapo, alitakiwa aanze kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule bwana alipotoka, Mwenyezi Mungu anasema fa ansahu shaitanu dhikra rabbih, shetani akamsahulisha huyu bwana kumtajia mfalme wake. Falabitha fi sijni bid'i sinin, Yusuf akakaa jela miaka 9 mingine ya ziada, miaka 9 mingine. Yule bwana akasahau kabisa, mpaka mfalme alipokuja kuota miaka hiyo 9, ndio bwana akakumbuka, hey bwana, kuna mtu aliniambia nije nikukumbushe. Huyu ndio anaweza kutafsiri hii ndoto. Miaka 9. Allah amempa fundisho Yusuf kwamba ulikuwa uniombe mimi, sio upate connections zingine za kidunia. Yusuf alayhi salam amepita njia zote hizi na zote hizi kasoro hii, Alikuwa anamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutoka katika kisima kuja katika utumwa, kuja kufungwa jela, lakini baada ya kutafsiri ile ndoto Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfanya akawa sasa hivi ni waziri, lakini mwisho akawa katika nafasi ya mfalme, akawa ndo mfalme wa nchi yote ile, na ndugu zake wakaja kumsujudia kwa heshima kwa sababu ya nafasi aliyokuwa nayo. Amepata hizo nafasi kwa ajili ya nini? Ya kumhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kutekeleza sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kujua kwamba anatakiwa kuombwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, ni nafasi adhimu sana ya kuiweka hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vifua vyetu, kwamba tumuhifadhi Mwenyezi Mungu. Kumhifadhi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hahitaji protection kutoka kwetu. Hifdhi inayokusudiwa hapa ni kuhifadhi sheria za Mwenyezi Mungu, kuhifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu kutoivuka, kumkimbilia Mwenyezi Mungu wakati wowote. Tukiomba tumuombe Mwenyezi Mungu, tukitaka msaada tumtake msaada Mwenyezi Mungu na sio kiumbe yote mwingine. Kwa kufanya hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa yuko mbele yetu, na matatizo yote ambayo yatajitokeza Allah Subhanahu wa Ta'ala atafanya nini? Atayashughulikia. Na hiyo ndio daraja, ndugu zangu Waislamu, ya wale auliyaullah, vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja katika hadithi kwa kusema, mja yote atakayejikurubisha kwangu mimi kwa yale ambayo nimeyafaradhisha na akaendelea kujikurubisha kwa swala za sunna, atakayefanya hivyo nitampenda. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Wama taqarraba ilayya abdi bishai'in, hatojikurubisha mtu kwangu mimi kwa kitu ambacho ahabba ilayya, mimi nakipenda sana, mimma aftaratu alayhi, kuliko yale ambayo nimemfaradhisha. Kwa kama unataka upate mapenzi ya Mwenyezi Mungu, uwe wali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakikisha mambo ya faradhi, swala tano, funga, zaka, haji, unazitekeleza kwa wakati na kwa muda uliopangwa. Hapo unajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu akupende, na atakapokupenda ndo tutaona huku mbele matunda ya kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, hatoacha mja kujikurubisha kwangu kwa swala za sunna za baadia na kablia, hata uhibba, mpaka nitakuwa nimempenda mja yule, kwa sababu anajikurubisha kwangu kwa kujipendekeza kwangu kwa swala za sunna. Fa idha ahbabtuhu, nitakapompenda mja huyu, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi Mwenyezi Mungu nitakuwa ndio sikio lake la kusikilia. Subhanallah, tashbihi ya ajabu sana. Yani mimi Mwenyezi Mungu ndo nitakuwa sikio lake analolisikilia, kwa maana kwamba hatosikia kitu isipokuwa kile kitu cha kheri. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na mimi nitakuwa macho yake anayoangalizia. Wa yadahu allati yubtishu biha, na mkono wake anaotafutia. Wa rijlahu allati yamshi biha, na mimi nitakuwa ni mguu wake anaotembelea. Wa in saalani, na akiniomba, la a'tiyannahu, nitampa anachokiomba. Wala in ista'adhani, na akinitaka mimi msaada, akikimbilia kwangu, la uidhannahu, nitampa ulinzi, nitampa huo msaada. Huyu ni walii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ukifikia katika daraja hii, ndugu yangu Muislamu, mambo yako yote anayapeleka Mwenyezi Mungu. Na hii ni daraja ya juu kabisa, mambo yako yote. Subhanallah, mawalii wa Mwenyezi Mungu sio kwamba hawalali, wanalala usiku, wanachoka, lakini ikifika kabla ya alfajiri ataamka kwa njia yoyote ile. Mwenyezi Mungu atamletea ndoto mbaya, sawa, atamletea haja ndogo itambana, ili akienda chooni tu na adhana hiyo hapo. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anaendesha mambo yake kwa remote control, kwa sababu amempenda. Lakini kama hajakupenda anakuacha uendelee hivyo hivyo jinsi ulivyo. Akikupenda ulinzi mkubwa utatoka kwake. Utategewa mitego, vitimbi na watu huvioni, lakini subhanallah unapita kama vile, yani unakwepa kama vile unaviona yani, lakini huvioni wala hujui. Ukiambiwa kwamba uliwekewa mtego pale uweze kuingia kamatike ufedheheke, lakini umeukwepa, unashangaa nimeukwepaje? Mimi sijakwepa kitu chochote, lakini Allah amekukwepesha. Kwa sababu gani? Umekuwa ni kipenzi wake, na ukiwa ni kipenzi wake Allah hawezi kukuangusha, atakuhifadhi. Tunapataje kuwa vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa kutekeleza ibada za faradhi, kuswali swala tano kama wanaume msikitini, wanawake majumbani mwao, wakipenda msikitini haikatazwi.
Kutoa zaka, kufunga mwezi wa Ramadhani, kwenda kuhiji Maka, haya ndio mambo ya faradhi. Lakini kujilazimisha na sunna kwa lengo la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukipendwa na Mwenyezi Mungu, ndugu yangu Muislamu, unatarajia nini? Ukiwa na Mwenyezi Mungu, nani atakuwa against na wewe? Hakuna. Ikiwa Mwenyezi Mungu ndio mlinzi wako, ndio walii wako, ni nani atakayethubutu kuwa against na wewe? Kwa sababu anatangaza vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hao ndugu zangu, watu wa aina hii wapo. Tena saa nyingine ni watu ambao unaweza ukawadharau kabisa, ukaona yani kwa vipimo vya kidunia ukaona hana maana yote, lakini wallahi mbele ya Mwenyezi Mungu ana uzito mkubwa kweli kweli. Kwa sababu gani? Anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kuswali swala za faradhi na kuleta sunna na kufanya mambo ya kheri na kumtegemea Mwenyezi Mungu katika mambo yake yote anayoyafanya. Allah ameweka katika manzila ya ajabu sana. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua ambazo alihimiza sana sisi tujifundishe ni dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba asituachie tujitawalie mambo yetu sisi hata kwa sekunde moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, anasema katika hadithi yake, wala takilni ila nafsi tarafata ain, ewe Mwenyezi Mungu wala usiniachie mimi. Sawa, anasema Allahumma birahmatika astaghith, Allahumma birahmatika astaghith, ewe Mwenyezi Mungu nakimbilia katika rehema zako. Fala takilni, usiniachie nijitegemee mimi mwenyewe, tarafata ain, hata kwa pepeso la jicho, yani hata kupepesa jicho nisijitegemee, nifanyie mambo yangu yote. Ukifika katika daraja hii ndugu yangu Muislamu, huna sababu ya kuogopa kitu chochote, kwa sababu mambo yako yote yatakuwa yanapelekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kama vile robot. Watu wanakuona unaishi, lakini kumbe vitu vyako vimepangwa na Mwenyezi Mungu. Unaelekezwa, fanya hivi, fanya hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, ingia kwenye biashara hii, usiingie kwenye biashara hii, muoe mwanamke huyu, fanya hivi. Yaani unaelekezwa, wewe hujui, unapelekwa tu. Lakini ukijifanya wewe mjanja, una akili sana, una uwezo sana wa biashara, humtegemei Mwenyezi Mungu, umepata kwa vitu vile umepata kwa akili yako, Mwenyezi Mungu anakuachia. Lakini kuna siku atakuja kukufundisha, unaporudi kwake utakuwa it's too late. Kwa hiyo tuweke mategemeo yetu yote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumkabidhi maisha yetu yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuendeshee kwa niaba yetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darasa iliyopita niliwanyima fursa ya maswali, ilikuwa darasa ndefu kidogo, nimeona nifupishe leo inshallah. Kama kuna maswali ya darasa iliyopita na hii tuweze kuyajibu kwa pamoja, kama adhana. Haya, tafadhali.